Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Jezi toleo la tatu za Manchester United zimezidi kuzua mtafaruku mkubwa katika mitandao ya kijamii baada ya mashabiki wa timu hiyo kuonekana kutofurahishwa na toleo hilo baada ya kuachiwa rasmi Jumatatu katika mtandao wa kijamii, ambapo mastaa wa kikosi cha kwanza ikiwa ni pamoja na Bruno Fernandes, Marcus Rashford pamoja na Scott walionekana kwenye picha mbalimbali mtandaoni, ambapo baadhi ya mashabiki walitoa comment na kusema jezi hizo hazitofautiani na alama za barabarani ambazo watu huzitumia kuvukia.
Sifikiri bodi ilifikiria nini mpaka kutoa zile jezi. Kwanza hazipo kwenye hapo, yani hazipo kwenye mvuto. Waziangalie mara mbili mbili zile jezi. Zile ni alama za barabarani.
Yaani kama jezi ukitandika chini inaonekana kama zebra.
Jezi zinaboa. Manchester sikuzoea hivi jezi zake. Yaani tunaletewa sisi zebra kuvukia barabara, alama za barabarani jamani.
Ina wafadhali kidogo kuliko ile namba 1 ambayo ilikuwa na black kabisa.
Hawa jamaa wanatisha. Kwanza hawanaga kazi mbovu. Yaani hii jezi yenyewe ukiangalia imekaa kinyama yani. Ni wanyama, kwa hiyo tunategemea kupata vitu vizuri kama jezi yenyewe inavyoonekana.
Licha ya kuwa wengi wanaziponda, mkongwe David Beckham alionekana kutinga uzi huo akiwa na lengo la kusapoti, lakini bado mmoja wa mashabiki alisema licha ya mwamba huyo kuvaa bado hazivutii. Lakini kampuni ya Adidas ambayo ilitengeneza jezi hizo ilisema imeamua kukumbuka asili ya klabu ilipotokea, kwa kuwa staili ya uzi huo iliwahi kutumika na miamba hiyo kwenye miaka 1970 mpaka 1980. Achia komenti yako hapo chini, unauonaje uzi wa Manchester United zamu hii?